Kwanza kabla sijaingia katika mada nilopangiwa, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowafikia Jilu Salam wakafanya jambo tukufu kama hili, jambo muhimu kama hili. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awafanishie mambo yao. Kadhalika kuwashukuru wao kuweza kutualika au kutupa nafasi na kutusharifisha kama sisi. Ni wengi walikuwa wastahiki zaidi, ni wengi wangefaidisha zaidi, lakini husnu dhani yao kwetu sisi, twaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiipitishe patupu. Mimi nimetauliwa mada atabarruju. Kiswahili sanifu ni kwenda tupu. Atabarruj ni kwenda tupu. Na kawaida ikiwa wewe hukuisitiri itakuwa lazima uko tupu, ila tu itabaki taarifa, ma huwa taarifu al-aura, taarifu ya kuwa wewe uko tupu ndo ipi? Manake saa ingine ukiwa utazungumza fulani uko tupu na yeye mwenyewe ajiona amevaa, sababu huwa yeye hakujua taarifa ya kuwa uko tupu. Na ndio tutakuja kuelezea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aloelezea kwamba kutakuja zama wanawake watakuwa wamevaa na lile vazi lao ndo litakuwa liwafanye wawe tupu. Sasa ushangae wewe, mtu huvaa kustirika au huvaa kuwa tupu? Ndo nikazungumza kwa maana ya atabarruj ni kwenda tupu. Na hii mada imechaguliwa kwa kuonekana udhaifu wa Waislamu katika kufahamu umuhimu wa kutokwenda tupu au wa kutokaa tupu. Si lazima kwenda. Kwenda ni kinaya tu kwamba atokae huwa henda, lakini hata kama haendi ndani ya nyumba, vipi ataweza asiwe yeye yuko tupu? Zamani ilikuwa ni nadira kutangamana na abnau ammin na banatu ammin, abnau khalin na banatu khalin. Kiarabu kipanufu, Kizungu kifupi, first cousin na first cousin. Ndugu yako, mababa zenu ni ndugu, ni cousin, na ndugu yako wana washangazi na mjomba ni cousin, haula kote cousin. Ndugu yako kwa mama ni cousin. Alhasili, ilikuwa ni nadira kupambana kuishi baada ya bulughi, baada ya kubalighi, waishi pamoja abnaul ammin na banatu ammin, ndugu wa kwa ammi yako sawa ni ndugu wa kike au we mwanamke ndugu wa kiume, na kadhalika abnau khalin na banatu khalin, na pande zote mbili, ndugu wa kwa mtoto wa khalati yako, mtoto wa shangazi yako. Kwa hiyo ilikuwa kila mtu ukaa na ndugu zake ambao ni maharimu zake, ikawa hakuna limit ya sitara, sababu bila shaka hatoweza, hata kama mtu ni ndugu yako baba na mama atamkalia waziwazi. La, lakini ilipokuja hali ya sasa kuwa baadhi ya watu kwao hupatikana sufur na tabarruj, uwazi, kutembea wazi na kutembea uchi, ndipo Uislamu ukaja ukaweka kitu ambacho kwamba chaitwa alhijab. Kwa hiyo tabarruj ni kitu kimekatazwa katika Qur'ani.
Kwenda tupu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, musiende tupu kama walivyokuwa wakenda tupu wa zamani. Jahilia ni asri kabla nubuwa, ni zama kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zama kama zile zilikiitwa asrul jahiliya, zama za ujahili. Na ajabu yo Muislamu pia ukwambia zama zangu za jahilia, sijui ana miaka mingapi amedirika kabla ya mtumi. Jahilia ni zama wale waliokuwa waishi kabla mtumi kupewa utumi, zile zama ndo zaitwa zama za jahilia. Sasa wewe ujinasibishapo seme tuate bwana, sisi zile zama zetu za jahilia na sisi sijui wewe umeishi umri gani. Tabarruj ni kitu kibaya sana, na ndicho kitu kilosababisha walokubali wenye matatizo ya ataharush, raping. Utakuta sehemu zinaotokea mambo kama haya ghaliban, mara nyingi utakuta ni sehemu ambazo kwamba sehemu kama hizo kuna tabarruj. Wao wameona kwa nini hayatokei mambo kama haya kwa wale wanawake waliojistiri? Sababu kawaida mtu huwezi kuriski, humjui yule ni nani, au hakuvutii, kitu kilostiriwa hakikuvutii mpaka unapokiona ndio hapo sasa chaanza sasa kukushawishi. Lakini ikiwa hujakiona hakitokuvutia. Pangine utakuwa na hamu ya kukiona, lakini si kuwa una hamu nacho, sababu huwezi kuwa na hamu na usokijua. Waweza kuwa na hamu nacho kutaka ukijue kiko vipi, lakini si kuwa una hamu nacho kama ulivyokiona. Hijab ina maana ya aam ambao tandariju tahtahu, yaingia chini yake maneno mawili na zaidi ya mawili, lakini mimi nitayaelezea haya. Kuna kitu chaitwa alkhimar, kuna na kitu chaitwa anniqab. Kuna hijab na khimar na niqab. Wengine wameongeza kuna na burqu, alburqu. Tutaelezea hivi vitu vitatu, alhijab na alkhimar na anniqab. Na hijab kama nilivyozungumza kwamba ndio imekusanya maana ya aami, kwamba hata wanaume watakiwa wawe ni muhtajibina. Na leo katika tatizo tulonalo ni mavazi juu ya wanaume. Zamani tulikizungumzia mavazi ya wanawake, lakini leo wanaume wamekuwa na mavazi, nasalullah salamata wal afia. Kwa hiyo hijab hata wanaume wanayo, tabarruj hata wanaume kwao iko, kwenda tupu hata kwa wanaume kuko. Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilozungumzia kwamba wanawake watakuwa wamevaa na huku wamekwenda tupu, naona pia wanaume baada ya mambo kuwa yamezidi, wanaume pia huvaa na wao wakawa tupu. Kwanza tutazungumzia almaana lughawi lilhijab, kilugha kilma cha hijabu. Kavae hijabu. Swahili waambiwa nataka vae hijabu, mimi sivai hijabu, au tavaa hijabu. Hijabu nini? Hiyo hijabu ambayo Kiarabu yaitwa alhijab. Kiswahili kuna hijabu, asili hakuna hijabu Kiswahili. Hijabu maradhi na maradhi ya hijabu, lakini wamekuwa wakaita hijabu. Sawa, twende nini hijabu? La mushaha fil istilah, huwa hakuna haja ya kuzita. Hawa huita mfereji, wewe unene kwa nini uitwe mfereji? Mimi nitaka uitwe glopu. Sawa, ita tu, hakuna tatizo. Muhimu ifahamike gulopu ikusudia wewe nini? Ni ile toa maji ndio mfereji basi. Sawa. Sasa wewe maadamu hijabu wengine maradhi, kwako hijabu ni vazi, sawa, twende hijabu vazi. Ma huwa alhijab? Alhijabu jamu hujub, na maana yake As-satru wa man'i ru'ya, wa maanahu as-satru wa man'u ru'ya, ni kusitiri na kukataza kuonekana. Kitu kikiwa kitakusitiri na kitakataza kuona au kuonekana, hiyo ndio yafaa kuitwa hijabu. Kwa hiyo wewe usiseme mimi nimevaa hijabu, ikawa ile hijabu wewe waona, wewe waonekana, wa bado si hijabu. Hii ndiyo maana ya kilugha. Lidha yuqalu lisatri alladhi yahulu baina shay'aini hijabun, stara yoyote ambayo kwamba yahulu baina shay'aini, huwa ni hungilia kati ikaziba baina ya vitu viwili, huitwa hijabu. Kitu chochote ambacho kitakuwa ni pingamizi ya kuzuilia baina ya vitu viwili, kilioko huku kiko huku, kilioko huku kiko huku, hicho ndo chafaa kuitwa alhijab. Hii ni katika lugha. Sharia wakusudia nini maana ya hijab? Alhijabu shar'an, hijabu katika sharia, nadhkuruhu fi alfiqhi bimaana hijab almar'a almuslima li'annahu yasturu almar'a 'an arru'ya wa yamna'u ar-rijal alajanib an yarawha. Katika sharia ni sitara yoyote itakaokumkataza mwanamke, itakaomsitiri mwanamke, na kumsitiri kwenyewe si tu itawa itamkataza wanaume kumuona. Baada ya kuwa imemsitiri, pili lazima iwe itamkataza wanaume kumuona. Hiyo ndio yaitwa hijabu katika sharia. Na hijabu imetajwa sana ndani ya Qur'ani, takriban sehemu 7 kiwa sitokosea, imetajwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya tofauti tofauti ameelezea hijabu, na aya zote hizi 7 zilokuja katika Qur'ani zadulisha maana mamoja, ni kusitiriwa kile kitu na kukataza kuonekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika surati Al-A'rafi, wa bainahuma hijabun wa 'ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullan bisimahum wanadau ashabal jannati an salamun alaykum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Wale watu wa motoni na baina ya watu wa peponi kutakuwa na hijabu. Watakuwa wakitamani sana kuambia, jamanini, kwa nini hamtukue na sisi huko? Sisi tulikuwa kwa hatukujua ukijistiri kwamba ni sababu ya kuingia peponi, na ukitembea waziwazi ndio sababu ya kuja kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atawekea bainahuma hijabu, baina watu wa peponi na watu wa motoni hijabu, kutakuwa na pazia. Ingawa hijabu iliyoko hapa haikatazi kuona, hijabu iliyoko hapa yakataza kufikia. Na kwa nini ikawa hapa hijabu haikatazi kuona? Sababu Mwenyezi Mungu ataka kumtia machungu. Unajua hakuna kumtia mtu utungu, umkataze kitu kisha umuoneshe wazi wazi, bana mpana mimi hiyo soda sitaki, kisha we utoe huwa mbele yake, ndio uzidi kumtia maudhiko. Sasa yeye atamani umwambie, yeye atamani kuingia peponi, kama walikuwa hawaioni ingekuwa masala ni basitu, lakini waona ile pepo, lakini kuna hijabu baina yao. Unaona? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, katika aya nyingine atuambia katika suratul Isra'i aya 45, wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ona sifa ya hijabu huwa ni mastur. Hijabu isokuwa na sifa ya kustiri haifai kuitwa nini? Hijabu. Hii aya yatuonesha kwamba Ikiwa wewe waogopa jini, wamuogopa mganga, wamuogopa yani yoyote asomwamini Mwenyezi Mungu, usimwogope maadamu ikiwa wewe utakuwa wasoma Qur'ani. Moja katika faida za Qur'ani ni kukukinga na kila ambaye kwamba hamuamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa ni dalili Qur'ani yoyote, hakuna sura maalumu. Qur'ani yoyote ukiisoma wewe, ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, kila asomwamini Mwenyezi Mungu, manake hawezi mtu kwa haamini akhira kama amemwamini Mungu. Fa utamwaminie Mungu usiamini akhira? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia baina ya asoamini na ule asomaye Qur'ani, hujalia kuna hijaban mastura. Kwa hiyo hapa tutapata dalili ya kuonesha namna gani hijabu imetajwa ndani ya Qur'ani. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya nyingine, fatakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, katika surati Maryam. Kadhalika Mwenyezi Mungu katika surati Sad atuambia, faqala inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi hatta tawarat bilhijab. Kadhalika katika surati Fussilat Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa min bainina wa bainika hijabun. Na hii ni aya ya kuonesha Makureshi walikifanya stihizai na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakia ati wakiifinika, wakimwambia haya Muhammad, hutuoni hatukuoni, kwa hiyo situambie kitu chochote, hatuonani. Ni nini? Wamejifinika. Kadhalika katika surati Shura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan au min warai hijab. Kwa hiyo hapa tutaona hijabu imetajwa katika Qur'ani sehemu saba. Na maana kutajwa kitu kama hichi ni kuonesha umuhimu wa hijabu kwa nyanja tofauti tofauti. Na katika Suratul Ahzabi ndio haswa ikaya kwa maana ya hijabu ya sitara, walipoambiwa maswahaba namna gani wazungumze na wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Baada ya kuelezea hizi aya za hijabu, twapata hapa ikiwa maswahaba wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wamehutubiwa ndani ya Qur'ani namna gani wazungumze na wake za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao ni mama zao wasofaa kuwaoa. Hebu chukua vipimo hapa. Ikiwa umeambiwa wewe umfite kaka yako, kakangu mimi hafai kunioa, na maana sio kwa kaka yako, mimbabi aula. Ina maana wameambiwa mkiwa nyinyi mwataka kuzungumza na hawa mama zenu, muna masala ya kidini, basi fasaluhunna min warai hijab, waulizeni wakiwa kuna baina yenu nyinyi na wao kuna hijab. Sababu hilo ndio azka, ndio lenye kuleta yani tumanina na kutoleta tashwishi. Wewe ukimwona mtu yoyote hajali, ukimwambia bwana, ukizungumza na wanawake bwana, la tudqiqi nadhara ilaiha, usimwangalie direct kwambia bwana yule kama sister, hoyo ndiye mbaya. Hakuna kama sister. Asokuwa sister hawi sister, na alokuwa sister ni sister. Nakumbuka kisa cha mmoja katika mashehe zetu, alialikwa kwenye TV, kuna kipindi fulani alialikwa.
Enda akakifanye. Sasa alipokwenda kwa bakhti, si ndugu zetu wa kike nao wengine bwana, yeye kipindi cha dini amekuya nyewe wazi mwenyewe ameipamba vizuri, bukhair wa 50 fi qararin makin, yani kama uko mbea mumewe, naenda kwenye kipindi mbele ya shekhe. Sasa ule shekhe alipoketi mbele yake akaketi namna hii ya kufunga mato, akazungumza yule yomuuliza yeye amefunga mato, akazungumza yeye yomuuliza yeye amefunga mato. Mwisho akamwambia shekhe, mimi nimefanya vipindi na mashekhe wengi lakini siwaoni kufunga mato. Kwa nini wewe wafunga mato, umefanya kipindi na kufunga mato? Akamwambia, mimi sikulazimishwa, lazima nikulazimishe wewe uvae hijabu, lazima wewe ujisitiri. Mimi juu langu nikukwambia wewe jisitiri, lakini ikiwa wewe huwezi kujistiri, mimi sharia imeniambia mimi nijistiri na wewe, sababu Mwenyezi Mungu ametuambia qul lilmu'minina yaghullu min absari, kiwa wewe utakuwa uchi, mimi nitafunga mimi macho. Mwenyezi Mungu ametupa full na dimu, au sio? Na off. Sio wewe kila ukiona ndo wapiga full sasa, ukiona piga dimu mwanzo. Ukiona bado hata dimu bado ile taa yafikia, piga off. Kwa hiyo usiseme hawa wanawake bwana siku hizi hawajistiri. Jistiri wewe. Ndo nikazungumza kwamba hijabu ina maana ya aam. Wao wanawake wajistiri na we mwanamume jistiri kutowatizama wao. Usiseme makosa ni yao, wao kwa nini kutoka hivyo hivyo? Tutakwambia na wewe makosa ni yako, kwa nini kuwaangalia hivyo hivyo? Utaona aya zote saba tulizozungumza, kilma cha hijabu chazunguka baina ya maana mawili, asatru wal manu, kusitiri na kukataza, kwamba cha sitiri na chakataza kile kitu kuingiliana baina hichi na hichi. Kwa hiyo tutapata hijabu almar'a ni kitu ambacho kwamba kitamzuilia yeye mwanamke kutoonekana na wanaume. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliona jambo la maslahi ambalo litamfanya mwanamke abaki ndani ya nyumba, asitaradhi kuonekana na wanaume, ni alipowaambia waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula. Bora ni mketi nyumbani, lakini ikiwa hamna budi kutoka, musiwe na tabarruji katika kutoka kwenu. Sasa haina budi, lazima wanawake watoke. Kwa hiyo ikiwa hakuna budi, kwa hiyo kuna zitu ziwili zitamsaidia katika hii hijabu, nayo ni alkhimar na anniqab. Kutumia khimar. Khimari Kiswahili sisi huita msuani, ndio khimari Kiswahili. Mtandio ni kitu kando na msuani ni kitu kando, lakini zote makusudiwa ni mamoya. Khimar ni kilma cha Kiarabu hichi, imetokamana na kilma cha khamara. Khamara ay ghatta, amefinika. Na utaona katika vitu ambavyo kwamba havifai kuniwa ni kitu chaitwa nini? Khamrun. Khamri shizi. Sisi Kiswahili khamru ni shizi, tembo ni tamu. Ukienda Amu, ukimsikia mtu wa Kilamu usema leo ninakunywa tembo nasikia fresh, usema mtu mzima wewe unwa tembo? Tembo sisi ni lile la kugemwa likiwa tamu, lile la mnazi ndio huitwa tembo. Likishaharibika sasa, kiliweshacho chochote sisi hatukiiti tembo, hukiita shizi. Ukimsikia mtu ule bwana siku hizi hunwa shizi, ujue ndio hilo tembo liitalo wewe. Lakini Kilamu tembo ni lile litokalo kwenye mnazi likagemwa likiwa tamu, ndio huamkuli wa tembo.
Sasa lile shizi au lile tembo, kwa wewe uitalo tembo lenye kulewesha, limeitwa khamri sababu yukhmiru al-aqla, huifinika ile akili, ikawa sasa sio tena ile ilikuwa ikitambua, ukaisimamia mbele za watu, ukaikojolea, ukanena maneno ya sofaa, ukavua nguo mbele za watu. Kwa hiyo khimar umeitwa khimar sababu yake hufinika. Na khimari pia imetajwa katika Qur'ani. Yaani khimari imetajwa katika Qur'ani, imetajwa na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna. Angalia dikka, undani katika uelezaji wa Mwenyezi Mungu. Waliyadhribna, hakunena waliyusdilna, waliyadhribna, dharb alwaqu bishidda, yani wapige. Khimari hupigwa, yani ukiifunga mwanamke ifunge sawa sawa, sio kitandio kila saa kimeshuka, haushikiki. Asli wewe hukuweka ulivyoambiwa na Mungu. Mwenyezi Mungu ametumia kilma cha nini? Waliyadhribna, upige kisawasawa ule mtandio, ufunge kisawasawa, umakinishe kisawasawa. Bikhumurihinna, kwa zile khimari zao, ala juyubihinna, kwa sehemu yao ya mpasuko. Jaib ni hii. Sisi madrasa tulikisoma jaibun, mfuko. Jaib ni hii. Hii ndio yaitwa jaib. Sehemu yote ya kufungia nguo hii, kwa wanaume ni hini, kwa wanawake itakuwa ni hini. Lakini pia wanawake kawaida kama jilbab, umefahamu? Sio zamani wanawake walikuwa walizipo wakiweka mbele au wakiweka nyuma au wakifunga, lakini jaib ni hii sehemu ya mbele, manake yaonesha kama nguo wanawake na wanaume walikuwa wakivaa nguo zikifungwa mbele, kwa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba, si katika sisi mwenye kujipiga makofi wakati wa kufiliwa. Piga makofi, sumu wa nyele, wa shaqqa aljuyuba, akashika jaib akaipasua. Wanawake naye shika buibui, kama shika nini, kata, ati amefiliwa, hasira hizo. Sasa hasira faida yake tarudi ule. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, manake isitiri sehemu hii. Katika tatizo leo wanawake utamwona amekivaa kitandio kidogo, kisha enda mazishini, manake yeye hataki kuifunika uso. Enda mazishini, kifika kwenye mazishi tu hataki kuonekana ule uso, hutunda ule mtandio akafinika uso kata shingo wazi. Huku nkuteza shere dini, huku nkuukosea heshima Uislamu. Ikiwa wanazuoni wamekhtalifiana kuhusu uso ni aura au si aura, lakini hawakukhtalifiana kwa shingo ni aura. Wote wasema shingo ni aura, shingo ni aura. Yatakuja tuelezee masala hayo. Hii mada ni ndefu sana na wakati ni mfupi sana. Hii mada manake tukitaka tuipe haki yake ala alaqali ni siku mbili, manake kuna kuchambua hukumu ya uso, wanazuoni wasema nini. Ala kulli hali tupatilize. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna. Hapa Mwenyezi Mungu ametumia kilma waliyadhrib, maana yataka ule mtandio ukiufunga ufunge kwa kuuthibitisha kisawasawa, sio masala kuweka shaghala baghla. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametaja khimar kama khimar, sio khimari kama hiyo mtandio, lakini kilma cha khimari kimekuja katika Qur'an, katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotwambia khamiru aniyatakum, zifinikeni vyombo vyenu. Hufai kukiacha chombo usiku wazi, taka chombo saa zote chombo umekifinika. Lakini imethubutu katika hadithi ya kuwa Sayyidatuna Aisha aelezea katika hadithi ya kuelezea qissatu ifki, Ni hadithi ndefu hii, kisa kimetajwa ndani ya Qur'ani. Na Aisha, hadithi iko katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Na Aisha asema hina raaha Safwan, alipomuona Safwan Mtume, Sayyidatuna Aisha katika hichi kisa alitakhallaf na jeshi kwa ajili ya kutaka kwenda kukidhi haja. Alikuwa amekwenda kukidhi haja. Kwa bahati jeshi likaondoka bila kujua kwamba Nana Aisha yuko sehemu amekwenda kukidhi haja. Na hapa utaona kwamba wanawake ilikuwa ni kitu cha aibu uonekane wakidhi haja mbele za watu. Manake fikiria watu kwenye jangwa waondoke, kwenye desert waondoke na wasikuone wewe sehemu ulipo. Ni maana alikuwa ameenda sehemu mbali sana. Alipokwenda sehemu hiyo, alipokuwa yuarudi, jamaa tayari wameshakwenda zake, ikabidi abaki pale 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 alipokuwa. Manake na hii yatuonesha kwamba wewe ukipotewa na msafara, ikiwa hujui pa kwenda, basi baki pale pale, kwa sababu watakaokuja watakuja kuja kutafuta pale walipokuata, lakini ukiondoka utawapa kazi. Na Safwan, Sayyidatuna Aisha anena akanitambua mimi Safwan kwa sababu alikuwa akinijua mimi kabla ya kuteremka ayatul hijabi. Alikuwa anielewa mimi kwamba mimi ni Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuwa vile Aisha alikuwa peke yake mwenyewe, usingizi umefanya kumtukua, hakuwa na haja ya kujifinika. Asema Safwan aliponiona akanitambua, akanena la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, mke wa Mtume. Sayyidatuna Aisha akashtuka, aliposhtuka akanena inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini? Akanena liannahu raa zawjata nabii sallallahu alaihi wasallam kad takhallafat anil jaysh. Sayyidatuna Aisha asema fatasattartu wajhi bijilbabin, na katika riwaya nyingine faarafani hina raani qabla alhijab fastayqaztu bistirja'ihi hina arafani. Safwani baada ya kunena inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Sayyidatuna Aisha akaisikia akanena fakhammartu wajhi bijilbabi, khammartu, nikaufinika uso wangu bijilbab, kwa jilbab. Na hii jilbab ilikuwa ni vazi halijulikani, baadhi yao walikilivaa na walianza kulivaa wakati ilipoteremka aya yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajiteremshie yale majilbab. Mufassiri atuambia ilipoteremka aya kama hii, ni masahaba wasema ilipoteremka aya kama hii ni kanat niswatu fil madinati kalghirbani sud, wanawake walikuwa Madina utafikiri makurabu weusi, la yudra amuqbilatun hunna am mudbirat, akisimama huwezi kujua yuenda au yataka kuja huku, maanake huwezi kujua mbele ni wapi wala nyuma ni wapi. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea hii aya alituambia dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Mwanamke akijistiri akivaa lile jilbabu vizuri hupata faida mbili. Faida ya kwanza, hajulikani. Faida ya pili, hawezi kuudhiwa. Kila mtu akimwona twatablighi wale. Lakini wewe sasa vaa hizo zako, pita. Sister vipi? Nyie hamna adabu. Huna adabu ni wewe uliovaa nguo hizo. Ungevaa nguo za kuheshimika wangekuheshimu. Lakini usipovaa nguo za kuheshimika, hatumwambii yule alokuvundia heshima yuko kwenye sawa, lakini tukwambia na wewe usisababishe watu wakuvundia heshima, vaa kisawa sawa. Niqab imeitwa niqab sababu yake ndani yake huwa kuna thuqub, tundu huzuliwa, tunaqab, yani huzuliwa tundu. Na zamani niqabu ilikuwa ina tundu moja tu, yani kiasi cha mwanamke ile jito moja angalau aone barabara, na ilikitolewa tundu mudawara, sio ikitolewa shepu ya mato. Leo mwanamke yuwavaa ile ninja imetolewa shepu na ina pambo, Kisha ametia na wanda, kisha ameongeza na nyusi kwa juu, zilizankula nini kope. La haula wala quwwata. Manake lau kamuona bila ile ninja hapendezi kuliko kuvaa ile ninja. Imekuwa silo lile lengo. Lengo Mwenyezi Mungu alisemaje? Dhalika adna an yu'rafna, asitambulikane. Wewe ndio ndo wajitambulikana. Yule si umeona, si umeona ile macho wewe, kwani mtambui? Unaona? Na ndio katika muwasafat alhijab alshar'iyya, katika sifa za hijabu ya kisharia ambayo yatakikana, moja ni kwamba alla yashif wala yasif, alla yashif wala yasif. Vazi la mwanamke latakiwa lisisifu, lisiwe transparent. Kusifu ni iye, yani mwanamke amevaa ndio aonekana vizuri zaidi, wala lisikashifu mwili wake ukaonekana ana body size fulani, manake latakiwa liwe fadhfadh. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu amesemaje, yudinina, walitiririshe. Idnani kutiririsha kitu, yani kuvaa nguo pana pana. Hiyo hizi pipe zimekuwa si wanawake tu, hata wanaume wamekuwa uvazi pipe. Kama una mtu mimi ufikiria huuliza swala, ile suruale hungia iye ikatoka iye. Kuingia pengine sahali, kule kutoka sasa si kazi. Kama una mume ni mume na mke, ngaa mmoja atamwambia mwandani wake hantoa. Sasa wewe huna na mke sasa suruali. Sisi tuvao kanzu na vikoi, lile joto tulisikialo mauti. Hanyi muvao pipe, upepo upita wapi? Kisha kihukumu kisharia, hukumu ya kisharia, wewe uvaa pipe, nguo zikakubana zikakutoa shepu. Na siku hizi sasa imekuwa wanaume, zamani ukipimishwa wewe ukipimishwa kiunoni, siku hizi upimishwa karibia ya sehemu zako za siri. Yaani hakuna tena vaa nguo kiunoni. Hiki kiuno kimekuwa kiko upande wa, zamani kiuno kilikuwa kwa upande wa suruali, siku hizi kiuno kiko upande wa, hakiko kwenye suruali, hakiko kwenye shati. Maanake fulana iwe yu na suruali iwe chini, kiuno kiko sehemu ya chupi. Hii ndio hali, tumekosa heshima. Na hawa mabarobaro wavao namna hiyo ndio wapiga nduru kwamba twataka uhuru. Yeye hana uhuru kwa kuvaa mpaka aigize. Amemwona mwimbaji fulani amevaa kitu fulani na yeye ataka kuvaa kama yeye. Yeye kisha upiga uhuru kwa mashehe, jamani mashehe msitutawali bwana, si tuko tunataka uhuru. Wewe umeshindwa uhuru wa kuvaa. Lao mtu akakuletea suruali ya Kongowea leo utasema mimi nitaka modo bwana, hizo zimepitiwa na wakati. Watu wakibana na wewe wabana, watu wakipanua na wewe wapanua, tini ikiwa ndefu. Haingia kwa wanawake sasa. Tumekwambia alla yashif wala yasif, hakuna buibui lisokuwa na pambo. Tena ya subhanallah, hulalamika mabuibui hayashikiki. Kwa nini yasishikike? Ah, siwajua tena yana mastoni. Kwani umeambiwa wewe sharia umekwambia vaa lenye stoni? Wewe umeambiwa buibui katika mpaka liitwe ni stara, ni lisisifu wala lisioneshe wala lisiwe ni thaubu shuhra, ni nguo ya kujulikana ya kuitangaza, wala isiwe na pambo, haifai. Wala yubdina zinatahunna, Mwenyezi Mungu amekataza katika Qur'ani, hufai mwanamke kudhihirisha buibui, pambo la buibui. Yeo wanawake mtatusamehe sasa, wakati zangu watani niingie kwenu sasa. Hijabu ya wanaume ni kuistiri ni kazi rahisi, na kuistiri kuwaangalia wale wanawake nsahali, lakini jamanini, wanawake mwatupa mitihani, imekuwa kazi, mtatufanya tugongwe na magari. Anaisitiri ambaye kwamba hakuvaa, yani hoyo yeye ushishe na tasbihi ndani, lakini utamkuta amevaa matching, ziatu zekundu, mtandio mwekundu, na pengine lile shuga pembeni lina rangi nyekundu, au kuna kandu imedhihiri kidogo nyekundu, akuonesha kwamba shuga kandu ya ndani Mtandio na viatu haramu. Nasema haramu. Kwa nini nikasema haramu? Sababu Mwenyezi Mungu amesema wala yubdina zinatahunna. Sijui ataka uniambie rawahu Allah, manake ni aya, si hadithi, ni aya. Ninja kutiwa paipini sijui ndo nini nini nini, haifai nguo ya mwanamke ya nde iwe na pambo aina yoyote, haramu. Suala ustadhi, haifai mwanamke kuvaa nguo ya rangi ikiwa haitakuwa si pambo, ile rangi yenyewe si pambo, si makosa, lakini si uzuri. Pia katika sharti ya nguo hijabu ambayo kwamba itaitwa ni hijabu katika sharia, isiwe tena ikawa ni nembo. Mtahitaji kizungu nembo, yani ni alama, ikionekana shuga fulani au lee fulani. Mathalan, mimi napenda kuvaa kanzu ya bluu, si nani napenda, yani ni mfano ninayo moya tu ya bluu. Haya, niwe napenda kuvaa kanzu ya bluu mpaka mtu akiona kanzu ya bluu, Izudini yule nini ameona rangi ya bluu. Na wewe usivae shuga moya la pinki tu, kwa siku zote shuga la pinki mpaka atokea ule, haitakiwi. Sababu ya wewe kuwekewa lile shuga ni kwamba usijulikane. Asli mwanamke hataki ajulikane. Yatakiwa wewe ukitoka ukipishana hata na mumeo, mume wangu basi hata hukunijua, hasa nkujua kwa lipi? Nyote mmevaa namna hiyo, nitajuaje kama ni wewe? Ndio itakiwao. Lakini we salamu alaikum, unitambuaje? Sikutambuaje na wewe ile shuga ni umelitia alama alama, au shuga umejibana, mimi nakujua mwili wako. Haramu, ni makosa. Kisha wanazuoni wengine wametuambia maana kasiyati na ariyat. Kuna hadithi iliyokuwa kwenye Sahih Muslim, Mtume swalla sallam anena sifa za watu wawili hawa, hayaona wenye kustahiki, yani wenye sifa za watu wa kuingia motoni kama hao. Mmoja akamtaja ni mwanamke. Mwanamke alimtaja na sifa hizi za kumfanya yeye awe ni mtu wa motoni, tena ataingia motoni si tu kama alikuwa huingia motoni basi, ataingia motoni. Alinena la yadkhuluna aljanna, hawatoingia peponi, wala yajiduna rihaha, si kuingia peponi tu hatoingia, hata harufu ya pepo hatowahi kuisikia. Akatwambia sifa yake ni nini? Kasia aria, he, yuwavaa lakini uko uchi. Tumeeleza hapa lengo la mwanamke kuvaa ni kutojulikana. Kwa hiyo mwanamke ikiwa utavaa ujulikane ni wewe, huwa bado hujajisitiri. Mwanamke ikiwa utavaa ujulikane ni wewe, huwa bado hujajisitiri. Wewe watakiwa uvae usijulikane kuwa ni wewe. Kasi ya aria, amevaa lakini uko uchi. Jamaa, mtu uvaa kujistiri, uvaa kuwa uchi. Naam, na leo utaona wewe mtu atavaa shuga mwili wa TV, si ndio? Transparent, si ndio? Ili aonekane cha ndani alokivaa ni kipi, cha ndani alokivaa ni kipi, na ile kando aloivaa ayataka ioneshe sidiria iko vipi, au kama sijui amevaa waitaje hiyo ni vipi. Haya, ukija katikati pia kitaki kuonekana. Nasalullaha salamata wal afia. Mwanamke mwenye sifa namna hii, Mtume swalla sallam asema haingii peponi wala hasikii harufu. Kisha akaelezea mailatin mumila, wakenda hujipondoa wao, catwalk, yani akitembea kiuno kikenda huku, kifua chenda huku, kifua chikirudi huku, kiuno nayo chenda huku. Maila, hujipondoa huku na huku akenda. Mwanamke ataka akenda ende kama mwanajeshi uko nde, sababu usende mwendo ukavutia watu, pige pige mikono huku na huku, kuwa strong. Ukifika kwako, tembea kama nyoka. Lakini wengine nyumbani ndo akitembea La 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 la. Ukiwa nyumbani wewe khalas, kuwa mwanamke. Ukiwa nje kuwa mwanamume. Mimi huambia mwanamke atakatoke na shuga lina mapaku mapaku yao, lina chunu, sisi huita chunu, sijui nyinyi huita nini, kama mepu ile. Kila nkulu ya chunu, hunuka nuka moshi. Hiyo ndio sifa ya mwanamke. Mailatin, yeye mwenyewe hujipondoa, mumilati, na huwafanya watu wanaume wote kila pitao, kila mwanamume huwata shughuli ndiani. Mtu nahonda mwenyewe ndao, mara hoyo umeingia nyuma ya gari kwa kuona we mwanamke sura wendavo. Ruusuhunna ka asnimatil bukht, kwenye vichwa wamefunga mafurushi, utafikiri ni nundu wa ngamia. Zamani ilikuwa ni kinaya ya kuweka nyele nyingi, lakini leo huwezi kujua mwenye nyele na asokwa nyele, kumetoka pini saizini. Hizi pini jamanini, tuziangalieni ndugu zangu wanawake, tafadhalini. Si masala ya kuchekeshana, ni masala ya kutahadharishana jamanini, haswa nyinyi ndugu zangu wanawake. Moto mwaujua vizuri moto, kwa sababu nyinyi mwamiliana na moto zaidi yetu sisi mwapishi, tukubalini. Kwa hiyo mko jikoni sana, mwaujua vizuri moto. We ule wa jikoni waweza kuketi nao siku nzima? Huwezi. Kwa nini? Sikiza, sifa tatu hizi ziache. Usivae tupu, usitembee ukawa ni mwenye kujipeleka, mwaitaje hii body movement. Nenda, usiwe mwenye kufunga mafashion utakuonekana wewe una kuruni wa kuruna baina dhalika. Hakuna kufunga namna hiyo. Mungu hakukupa nyee, stahamili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ruusuhunna ka asnimatil bukhti, kwenye zito zao utafikiri wana nundu ya ngamia kwa kufunga yale mafurushi ya nyele kuzikusanya sehemu moja. Sasa mimi nakumbuka mmoja nilimwambia namna hiyo, akamwambia bwana, haya mambo ya mapini, hukazia ninja. Hizi pini kutoka hazifiki miaka 3. Mimi hizi pini na sikuwahi kuziona watu wa kuinukia, hakuna pini. Nafikiri nyi wanawake mweza kutupa tarehe. Zafika miaka 10? Ha? Hazifiki miaka 10. Sasa ninja zilikifungwa nani? Ushetani tu. Hao waliounda wameunda kwa lengo gani? Jui watu kuwa tu lazima takufungia makosa. Naona wakati umekwenda sana, nataka niwape viswa viwili vya umuhimu wa kujistiri na namna gani ya kumshawishi mtu ajistiri. Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha wa ardhaha, bid'atu nabii sallallahu alaihi wasallam, kijana cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikinena, Fatima ni kipande cha nyama, nyama yangu, kila limfurahisha lo yeye hunifurahisha mimi, na kila linalomuudhi Fatima huniudhi mimi. Haya, ya salam, ya salam, ya salam. Yo, kuna watu sikitika kwa wameitwa Fatima, miskini. Kwa takaitwe sisi Maria Carey. Ndio Fatima wakati alipokuwa mgonjwa, sikiza uzuri ukhti yangu. Nana Fatima alipokuwa mgonjwa alimwambia, alikuya Asma binti Umais kuya kumwangalia, akamwona mnyonge, akamuuliza wewe huchakufa? Akamwambia la, mimi sichikufa. Nini linalokufanya uwe mnyonge? Akamwambia ya Asma, Mwenyezi Mungu amenistiri nikiwa hai, lakini naona Mwenyezi Mungu ni mtihani hunu, nikifa nitajulikana mwili wangu. Hakuna alikuwa anaujua mwili wangu mimi nilipokuwa hai, lakini sasa naona Mwenyezi Mungu akinihitari mwili wangu utajulikana. Kivipi utajulikana mwili wako? Asema nikiwa fauqa nash, nikiwa kwenye machera. Zamani watu mpaka leo Arabuni sehemu nyingine janaiza zao ni zile machera. Sasa ile machera wewe mtu utamuona ile body Bodi yake utaona kama hili jitu nene, spring chicken, kama ni dushi chicken, spring dushi. Maana wengine hata si kuku, ni ndiwa haswa zembamba kina sisi. Na kuna wengine mashallah shati atiwe kwenye pickup, maana kwenye mabega habebeki. Habebeki baba. Punguza mwili. Watu waulalamika, sione yao. Jamaa. Kumbuka siku moja kwenda kumtukua maiti, kaitwa janaiza ya kwanza itavundika hii. Mpaka ikaletwa janaiza aluminium strong. Sasa Sayyidatuna Fatima fikira yake yote yuwafikiria, mimi nikifa nikaenda kutiwa kwenye hii machera, watu watauona mwili wangu, wataona mimi ni mnene au ni mwembamba. Haya ndio yanaonifanya mimi niwe mgonjwa, hili ndio linanifanya mimi nihuzunike, hili ndio linanikosesha mimi raha. Yuwakosa raha kuwa ataonekana mwili wake baada ya kufa. Leo tujiulize, ukhti zetu, wake zetu, mamama zetu, watoto wetu, mabanati zetu, hawafikiri kuonekana wakiwa hai, hali wajali hilo. Asma binti Umais akamwambia, waonaje nikufanyie janaiza kama niloyaona Habasha? Habasha wao janaiza lao wana mfiniko yu, haya majanaiza tuyatumia sisi Kenya. Fatima akamwambia, Mwenyezi Mungu akustiri wewe kama ulivyonistiri mimi. Kustiriwa baada ya kufa, hiyo stara itakayo ni kwamba akifa asionekane ule mwili wake. Lakini hili si la gharaba, si jambo geni na si jambo la mshtuo kwa Sayyidatuna Fatima, naye ni yule alioulizwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sikiliza uzuri ukhti yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kwa Sayyidatuna Fatima akamuuliza swala hili, ya Fatima, labbaika wa saadaika. Akamuitikia labbaika. Hebu niambie na mimi ni jambo gani zuri kwa mwanamke? Sikiza sana wewe mwanamke, na wewe mwenye mtoto wa kike, na wewe mwenye mke, na wewe mwenye ndugu wa kike, na wewe mwenye mama. Sikiza suala laulizwa na Mtume, aulizwao ni binti ya Mtume, na sikiza jibu litakalotoka. Anena, khairul lilmar'ati alla tara rajula wa alla yaraha rajulu. Aid, nirudie tena, khairul lilmar'a, zuri zaidi kwa mwanamke, alla tara rajula, ni mwanamke asimtizame mwanamume. Hiyo nena, mimi napenda sinema za ule actor fulani. Wewe waambiwa mwanamke asimtizame mwanamume, wete na wasena na napenda na actor, sikuwa na adabu. Waambiwa bora kwa mwanamke alla tara rajula, asimtizame, asimtizame, wa alla yaraha rajulu, na asionekane na mwanamume. Wakati umekwisha, lakini nimalize hichi la mwisho. Baba alikuwa ana hamu ya mtoto wake ajistire, kila akimwambia umuhimu wa hijabu, umuhimu wa kujifunika, umuhimu wa kuvaa mabuibui. Ah, baba bwana, nyinyi mwataka kutuletea istimari, mambo haya si mazuri, mambo hayana umuhimu. Sawa. Baba akamwambia, mwanangu, nataka uniambie watamani kitu gani wewe? Akamwambia, really baba? Akamwambia, kweli niambie wataka nini? Akamwambia, mimi natamani uniletee 6 Edge simu, nataka uniletee Samsung 6 Edge. Baba akamwetea ile simu. Ah, basi uniletee hivi hivi, kuniletea na mimi bado nini? Akamwambia nataka kipochi, kuna na screen protector. Baba akaenda akanunua akaleta. Alipoivesha akamwambia, ah, mwanangu, hii kipochi haipendezi kwa hii simu, ukiangalia sasa hivi nani tatambua kama hii sasa ni simu fulani? Simu umenunua ya ghali wewe, lakini umeitia kwenye Kipochi sasa hiyo na huu mchina na nitatofautisha? Kamwambia, baba, hichi kipochi ni muhimu bwana. Umuhimu wake, hii simu hata ikianguka itaiprotect hii simu isivunjike. Na hiyo screen protector, kamwambia hii yaizuilia simu na kufanya nini? Kuscratch. Kamwambia mwanangu, basi ndio kazi ya buibui. Le buibui hukataza ule mwanamke asijulikane huyu ni fulani, na ile hijabu ndio screen protector yake, humprotect ule mwanamke na macho ya wanaume na macho ya wakosefu adabu. Mwambia baba, salamna al-amra, nimejua sasa ikiwa simu ina protection, kadhalika kumbe Mwenyezi Mungu ametuwekea hii ni protection. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, awabariki walioweka jambo kama hili, awatakabalie insha Allah taala, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, jazakumullahu khairan jazaa. Tunamshukuru rasmi al-Ustadh Izzuddin tukadimishie mada muhimu sana kuhusu hijabu, na hijabu ametembea sehemu zote mbili, mwanamume pia na hijabu. Hijabu sio ile tu ya kichwa, bali hijabu
Hijabu ya mashavu.
sema hijabu ya mashavu. Kwa hivyo tuna dharura sote kujistiri na kuvaa Kiislamu ili tuweze kuonyesha picha yetu nzuri na tutoe mfano kwa wale ambao kwamba tunataka wawe katika dini ya Kiislamu. Sasa hii ni break, na kitambo tunapoendelea na break tutapeleka karamu zetu. Tunamuomba dada yetu mmoja hapa atusaidie, na kama kuna swali, kama tulivyozungumza hapo awali, suala la karibishwa.
Hakuna swala moya tu, maanake wakati umekwisha.
Kuna suala, dada zangu, naona pengine mmeonewa leo ama mmesema sana, waweza ukanyosha
Ndio imezima, imezima hii.